Kweli Wakenya wako na shida. Have you seen that trending video ya Guardian Angel? We ni kama hii Kenya kidonda ya mtu ama shida za mtu huwa wanazibeba very very serious. Na let me tell you guys, unaona maisha ya Wakenya ama life ya Wakenya, yani mtu anaweza fuatilia life ya wenyewe, mtu anaweza jipeana kwa life ya wenyewe hata kuliko vyenye amejipeana kwa life yake. So this video yenye na trend ya Guardian Angel, kuna mahali alikuwa anakata nyasi. So ile nyasi inaonekana imekauka, alafu anatumia kale kama chini ka kufyeka. Kuna ile machini yenye unaeka nini inazunguka, ni kama iko na kitu inakaa kitu ya round. So ukinini kuna venye sijui kanatumianga battery ama kanatumianga nini, but ukikaeka chini kanazunguka hivi, kanaenda kama kamekata nyasi. Sasa kuna hiyo nyasi sasa, nyasi yenyewe imekauka. So pale kwa comment section nikaona mtu akasema, "Hey, na mbona hiyo nyasi imekauka ni kama matiti za Esther your wife Esther." And I'm like, yo, kwani Wakenya shida yao inakuanga ni nini? Na let me tell you guys, yani ni kama Wakenya huwa wanaambiana, cause ukiangalia that comment section yote sijaona any positive comment. Zote ni comment za matusi, zingine ni comment za kumwambia sasa wewe unakata hiyo nyasi, endelea tu kukata nyasi cause una hata mtoto mwenye unajilelea mtoto wako. Wengine wanamwambia you are the youngest grandfather. Imagine you are the youngest grandfather. And let me tell you guys, hii dunia kweli mambo ni mengi, wakati ni mchache. Life ya mtu, ule mtu ako na life yake, ako na mashamba zake, ako na boma zake, analinda, anachunga mashamba zake, anaangalia. Na wewe uko hapa, stress yako inakusumbua tu, mbona alioa Esther Musila? Guys, sometimes acheni Wakenya tukuange tu tuna heal na tunaacha watu wakue. Let them be. Unajua the moment wewe umechagua mtu wako, huyo mtu mwenye uko na yeye, maybe ni kilema, maybe ako sawa, maybe ni kipofu, we mwenyewe ulikuwa na sababu ya kuchukua huyo mtu. Na let me tell you guys, by the way, unaona Wakikuyu, Kikuyu, Gikuyu gitu, mimi ni Mkikuyu. Hao ndio watu wenye wako na shida sana. Unaenda kuingililia life ya wenyewe na life yako hata hujatengeneza. Wewe mwenyewe hata eliuo Guardian Angel wako na mahali pa kukata. Wewe mwenyewe unakaa kwa ploti za watu, una hata nyasi yenye unaweza kata, na bado tu umekaa pale unamwambia ati oh, hiyo nyasi yenye unakata inakaa matiti ya Esther. Oh my goodness. Kwani huruma ilienda wapi? Utu ulienda wapi? Andũ aitũ, ũndũ wathire kũ? Yani ũmũndũ wathire kũ? Tondũ andũ matirĩ tha. And mũtumia ũcio onokorwo nĩ mũkũrũ rĩ, na mwanake ũyũ nĩ amwendire rĩ, eh? Mũtũrĩre niĩ njugaga atĩrĩrĩ, guys, sometimes ithuĩ ona nithuĩ tũtindaga tũkĩhe stress atĩ ciana atĩ kĩ. Niĩ ndĩna mwana, yeah, I have a kid. But ũkĩrora ithuĩ nithuĩ twĩheaga, tũtindaga tũkĩhe stress. Atĩ no nginya ũkorwo na mwana, nĩwona? No nginya onokorwo mũndũ nĩ erirwo ũthiĩ ũihũrie thĩ, nĩwamenya it's not a must. No ta ũrĩa Ngai ombaga andũ angĩ ona matingĩgĩa ciana. It's not a must atĩ ũthiĩ ũgĩe. Angĩkorwo wĩna ciana hau, like Guardian Angel ena ciana cia Esther, nĩ aramateithia, nĩwona, nĩ ara take part as a father. Kĩrĩa kĩngĩ kĩrendekana nĩkĩ? Na let me tell you guys, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, bata to gũciara. Haja sio ati uzae tu. Kuna ile uzae mtoto na tena ukishazaa huyo mtoto unamtekea care. Ni watu wengi sana wamezaa. Lakini kuzaa kwao hakuna meaning. Ni wangapi saizi hata ni video hata hajamaliza siku 2 mtoto anaokotwa huko ametupwa. Huyo ni mtu alikaa chini akaenda akanyadurua vizuri, akabeba mimba, akaacha mtoto wa grow afike miezi 9, akamzaa na akamchukua akaenda akatupa. Unaona? Sasa mtu kama Esther na Guardian Angel wako na watoto tayari wanalea. Sasa wewe unaumwa na nini? Unauma ama guys, ama hao watu walikuwa wanataka Guardian awaoe. I think pia ni kama kuna watu wenye walikuwa wanamtaka sana Guardian Angel. Lakini sasa venye alioa Esther wakasikia vibaya. Tondu let me tell you, ruo rũrĩa rwĩna andũ, the pain, andũ ruo rũrĩa maragerera nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩu kĩene nĩ rũnene mũno, tondũ ndarora comment section ĩyo andũ aitũ, na nĩ ngũmwĩkĩra haha video muone, mwarora comment section ĩyo andũ maihũrĩte ruo.
Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩndĩ. Let me tell you guys, niĩ nĩwona wendo, love is something that we mwenyewe huwezi sema. Nasemaga kama umepata mtu wa kukupenda, huyo mtu mwenye unajua kweli anakupenda kabisa. Sometimes guys, hata usikubali ati ule mtu mwenye we mwenyewe unapenda, huyo mtu unapenda anaweza akakufanyia madharau, lakini mtu akikupenda, like saizi hapa nani anapenda Esther Musila? Guardian Angel anampenda kwa roho moja. Uria mutumia nĩ mwende, nĩ mwende, tondu korwo ti mwende, let me tell you, tũngĩkanaigua Guardian Angel. Mbona hatujawahi sikia Guardian Angel amecheat? Onokorwo matirĩ na mwana, hata kama hawana mtoto, wale watu wanapendana and people should respect that. I know kwa mtandao lazima watu waongee, lazima watu waongee, but kuweni tuna respect kidogo ati hao watu wamepatana venye wako, wamependana na wameamua kutengeneza maisha, wameamua kutengeneza life wakiwa wawili. So wewe kama uko pale unaumwa sana ama unasikia uchungu sana, waache, acha hawa. We tafuta wako kijana mdogo, akuwe anakuangalia. And let me tell you, Esther, she's lucky. She's very very lucky. Juu ya nini? Juu alipata somebody who is very very hard working. Nimesikia watu wakisema Wakisii sijui mko na shida. Hata sijui ni Mkisii. He's very very hard working. Pia ni mtu mwenye anapenda Mungu. Na pia ni mtu mwenye anaelewa. Cause kama si mtu wa kuelewa, ule angekuwa shamwacha Esther kitambo. Lakini huwa anaelewa, anaona venye watu wanamburi, venye watu wanani. Na ndio unaonanga most of the time, yani hata akichukua video zake. Hatusemi ati hawakosanangi, maybe huwa wanakosana, lakini ukiona venye anamshikanga Esther Musila, jamani, hata wewe unatamani. Unasema na ingekuwa ni mimi nashikwa hivyo. Ndio unaonanga watu wengine wako na wivu, wanamwambia wewe ni mzee. Saizi Esther ako I think around 50 something, 54, 56 hapo. Lakini hata kama ako 56, si bado this guy pia yeye ana grow na anampenda. Sasa watu mnataka nini ingine? What else do you need? Hey, let me tell you guys, nilikuwa nisome hizo comment but nimeona hakuna haja cause yani zinasinya, zinaumiza. Watu hawataki amani huku nje. People are very very bitter with people's life. Mtu na maisha yake. Na wewe uko pale unasikia uchungu kabisa, na mtu ako na full life yake. Anaendeleza maisha yake. Anafanya shughuli zake, anaachilia ngoma. So guys, do you think Guardian Angel alikuwa mjinga sana akimpenda Esther? Kuna kitu yenye aliona pale kwa Esther. Na Esther hayuko na Guardian ati juu anategemea pesa yake. Mjue Esther akipatana na Guardian Angel alikuwa anafanya kazi kwa UN, okay? Na huko watu huwa wanalipwa vizuri. So Esther lazima alikuwa na life yake. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Mtu mwenye anaweza kutukanana huwezi mkataza. So kama ni kutukanana, we tukanana, as long as Guardian ako na life yake anaendelea vizuri. It's not important guys. Nawapenda sana and I see you in the next video. Bye bye, much love.